Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Elimu ni mali, huo ndio moto wetu.
Ibologelo.
Ibologelo, songa mbele shule yetu.
Mwaka huu tunamwahidi Mbunge Seif Hamis Gulamali kwamba lazima tutafaulu. Kwa hiyo ajipange vya kutosha, atasomesha wanafunzi darasa zima.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ali Maulidi Nohoe, mkuu wa shule ya sekondari Ziba. Kwa kweli tangu tumepata miundombinu ya mabweni na hosteli imesaidia sana kuinua taaluma katika shule hii, na ndio maana hata performance ya shule hii iko juu. Hii ni kwa sababu wanafunzi walio wengi tunakuwa nao hapa shuleni wanapata muda wa kutosha wa kusoma vipindi vya usiku au vipindi vile vya preparation. Tulianza mwanzo mabweni yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi madogo pale, baadaye TASAF ikajenga, lakini miaka ya karibuni hapa tulipata support kutoka serikalini mabweni matatu, ambapo kila bweni lina capacity ya kuchukua wanafunzi 80. Katika mabweni hayo kila bweni lilikuwa lina gharimu shilingi milioni 75. Lakini katika mabweni haya pia tunashukuru juhudi za Mheshimiwa Mbunge kwa ufuatiliaji wa karibu wa mradi huo pamoja na usimamizi wa karibu ambao uliwezesha mabweni hayo kukamilika mpaka kuwa na miundombinu ya vitanda. Kila bweni lina vitanda 80. Lakini haijaishia hapo, bado Mheshimiwa Mbunge ameweza kufuatilia mpaka tukapata bwalo. Tumejengewa bwalo pale, japo halijakamilika, lakini hatua iliyopo ni nzuri. Hata shughuli mbalimbali za vikao, debate za wanafunzi tunafanyia mle. Lile bwalo gharama yake ni shilingi milioni 100 mpaka hapo ilipofikia. Kwa hiyo tunasubiri hatua ya pili ya umaliziaji pamoja na furniture za bwalo lile pamoja na yale majiko ya nje. Mbunge Seif Hamisi Gulamali amekuwa akitoa support kwa kuwalipia ada vijana wanaofaulu kwenda kidato cha tano kutoka katika jimbo lake la Manonga. Hii pia imesaidia kuweka msukumo kwa hawa vijana wa olevo kuweza kuongeza jitihada binafsi ili waweze kupata sapoti ya kusomeshwa kidato cha tano na cha sita. Ni mwaka jana tu mwezi Disemba nililetewa na katibu wake orodha ya wanafunzi waliolipiwa ada kwa miaka yote miwili. Kwa hiyo wanafunzi tuliwapa taarifa, wakawa wanakuja kuchukua zile bank pay ni slip kwa ajili ya kupeleka mashuleni kwao. Amewalipia ada zote kwa miaka yote miwili ya kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo amekuwa ni mchango mkubwa sana, amekuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa vijana wa madarasa ya chini, kwa sababu wanafanya jitihada, wanakuwa na ushindani wa kujua kwamba watakapofaulu tayari watapata support ya kulipiwa ada.
Kwa majina naitwa Lea Amos Proches, nasoma kidato cha 4 mkondo A, science. Nachukua masomo ya science, yani masomo yote 9. Mimi kwa upande wangu kuhusiana na ofa ya mbunge wetu Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali ya ambao tafaulu form 4 ataendelea kutusomesha advance yeye mwenyewe. Mimi naiona ni nzuri sana na naipenda sana. Na yani amesaidia watu wengi. Kwa mfano wanafunzi wengine wanashindwa kuelekea advance, wanahisi kama vile hawana pesa kwa umaskini, shindwa kwenda advance. Lakini mbunge anavyojitolea kutusaidia sisi kwenda advance, kutusomesha yeye mwenyewe, inakuwa inatupa sisi na sisi mudi au morali ya kusoma. Unasema yani mbunge anakulipia alafu usisome, nini maana yake? Kwa hiyo tusaidia, inatufanya sisi tusome kwa bidii, kuongeza bidii, tukiamini tutaweza kupata kazi na tutafundishwa vizuri, tutapata elimu bora ambayo itasaidia Tanzania yetu. Kwa mwaka huu tunamwahidi Mbunge Seif Hamis Gulamali kwamba lazima tutafaulu. Kwa hiyo ajipange vya kutosha, atasomesha wanafunzi darasa zima.
Kwa jina naitwa John Mwigulu, nilikuwa nasomea Ziba Sekondari, kwa sasa hivi nasomea Ibologelo Sekondari. Nilikuwa nahangaika sana usafiri kwenda Ziba. Kuna kipindi mvua inanyesha wakati wa mitihani, unapita hata mtihani mmoja ufanye unarudi nyumbani kwa ajili ya mvua. Kwa sasa Ibologelo inanisaidia sana.
Kwa jina naitwa Scholastica Jumanne, mimi ndo head girl katika hii shule. Napenda kumpongeza mbunge wetu, ametuwezesha, ametuondolea baadhi ya changamoto tulizokuwa nazo. Baadhi ya changamoto hizo ni ukosefu wa madarasa, Ameweza kuongeza vyumba vya madarasa na wanafunzi tunasoma vizuri na kuelewa vizuri. Ahadi yetu ni kufaulu.
Kwa majina naitwa Amando Marco, ni afisa mtendaji wa kata ya Ibologelo. Tunampongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Manonga Seif Hamisi Gulamali kwa kuweza kuwa kinara na kuweza kushawishi maendeleo katika jimbo hili, hasa katika kata yetu ya Ibologelo, kuweza kufanikisha miradi ya majengo inavyoendelea, majengo vyumba vitatu vya madarasa na ukarabati ya vyumba vinavyoendelea, kuweza kutuletea wafadhili wa Altijara kutoka Oman. Mheshimiwa Gulamali ameweza kugusa na kusikia kilio cha wanyonge kwa wananchi wa Ibologelo, kwani kilio kikubwa sana kwa wanafunzi hasa wa kike kutoka hapa kwenda Ziba. Pale nyuma ilikuwa paka waende Ziba.
Tukaleta fedha za jimbo na zingine za wadau za kwangu za nini, tukajenga hili hapa. Japo usimamizi mwanzo pia haukuwa mzuri, lakini tulikuwa tunajua kwamba kuna changamoto ya madarasa inahitajika ili iweze kupanua zaidi, ndio tukaongeza, tukaongea tuanze na madarasa hayo matatu. Kuna ujenzi wa kituo cha polisi hapa kwenye hii kata ya Ibologelo, kuna ujenzi wa hii shule hapa kwenye hii kata ya Ibologelo. Kwa hivyo vitu vyote tukaangalia, tuanze na polisi au tuanze na madarasa. Kwa hiyo tukaona badala ya kuanza na polisi, kituo cha polisi, tuanze na madarasa. Ndio maana umeona wafadhili wetu ambao ni taasisi ile ya Kiislamu wameanza na ujenzi wa haya madarasa ya sababu na wao katika mchango wao katika jamii sehemu mojawapo, sababu na wao pia taasisi yao iko hapa. Kwa hiyo tukaona tusiwapeleke nje ya eneo hili, kwa sababu tutambue tu kwamba tuna ujenzi wa shule hizi nyingi, sio moja. Yaani kuna nyinyi hapa tayari mna madarasa karibu matatu saba. Kuna sehemu nyingine tuna madarasa mawili na ofisi. Shule inatakiwa kuanza, na sio shule moja. Hapa nikikuhesabia tunajenga shule ya sekondari Buhekela sekondari, tunajenga shule ya sekondari Manonga sekondari, zote ziko Ibwego. Tunajenga shule ya sekondari Tambarare, tunajenga shule ya sekondari Mwamala, shule ya nne hiyo. Tunajenga shule ya sekondari Ugaka, shule ya ngapi hiyo?
Ya tano.
Tunajenga shule ya sekondari Kitangiri inaitwa ambayo imepewa jina la Seif Gulamali Sekondari, shule ya ngapi hiyo?
Kitangiri.
6. Na ukichukua na hii ya ngapi?
Ya saba.
7. Na katika hizo shule zote nyie ndio mpo mbele zaidi ya wenzenu. Na kote huko wanasema mbunge tuangalie, mbunge tuangalie, na kote nashirikiana nao. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto ya mahitaji katika maeneo yetu. Tutafanya pale tunapoweza kujitahidi kuhakikisha kwamba tuna ili eneo lote liweze kufanikiwa. Tusiwekeze sehemu moja, sehemu nyingine watakosa. Kwa alafu tutasema sisi tumesahaulika. Ndio kila sehemu tunagusa. Ukiona tumegusa Ibologelo hapa, umeona hayo majengo ni ya taasisi. Hii mfuko wa jimbo, hii taasisi. Ukienda shule zilizopo sasa hivi, hata hii ya Ziba tunajenga lile bwalo moja, lile ni mfuko wa jimbo, na nyingine tumejenga yale mabweni mengine matatu ni mfuko kutoka serikali kuu, Ziba, Choma na Mwisi.
Mwisi.
Kwa hiyo unaweza kuona tulikuwa tunahitaji tupate support pia na nguvu ya halmashauri, ambapo wao wanakusanya kodi
Sawa.
karibu bilioni 2 kwa mwaka.
2 Kwa mwaka.
Fedha za miradi ya maendeleo ilipaswa ziende bilioni 900 katika zile asilimia. Kwa tulihitaji pia hizo support kupitia madiwani wetu ambao wapo wangekuwa wanatusaidia kupata hizo fedha, tungekuwa tuko mbali sana.